Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza, kwa kufungua channel yangu. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusikiliza mafundisho yangu. Kwa majina naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho kwenye YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yangu yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata. Lakini ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube utayapata. Nakumbuka mafundisho yote yana msingi wa neno la Mungu. Maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na karibu leo tukwende kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba kataa kuwa maskini, kataa kuwa maskini, kataa kuwa maskini. Najua kama kanisa kwa muda mrefu tumeathiriwa sana na mapokeo, tumeathiriwa sana na mapokeo, tumeathiriwa sana na mapokeo. Wokovu umekuwa na safari ndefu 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 sana, na baadhi ya vitu ambavyo Yesu alikuwa anavitolea mfano vilikuwa na athari sana kwenye ndani ya kanisa, kwa athari sana ndani ya kanisa. Kwa mfano, mifano ambayo alikuwa anatolea Yesu kwamba ni ngumu sana tajiri kurithi ufalme wa Mungu. Hayo mafundisho, hayo mifano alikuwa anatolea Yesu imekuwa na athari kwa muda mrefu sana ndani ya kanisa, ndani ya kanisa. Lakini kumbuka kwamba injili ili iweze kusonga mbele inahitaji fedha, inahitaji fedha. Hakuna namna ambavyo tunaweza kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye pasipokuwa na fedha. Tunahitaji kupeleka injili maeneo mbalimbali. Tunahitaji kupeleka injili kila kona, na kila kona ambako tunahitaji kupeleka injili, gharama inahitajika, gharama inahitajika. Nakumbuka kama watu tuliookoka ambao tunafikiri tunasema kwamba tunamjua Mungu, lazima kukataa umasikini kwa nguvu zote. Tunasema kwamba fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, lakini kwa nini wakati mwingine tunakuwa na upungufu? Kuna upungufu na kazi ya Mungu inazorota. Hakuna namna ambavyo kazi ya Mungu inaweza kuzorota, inaweza kusonga mbele bila kuwa na uwezo mkubwa kiuchumi. Umasikini sio rafiki hata kidogo. Umasikini sio rafiki hata kidogo, hata kidogo, hata kidogo. Watu wengi wanadhalilika kwa sababu hawana kitu au ni maskini. Nakumbuka kwamba Mungu hapendi tuwe maskini. Mungu hapendi kuwa maskini. Mungu, fedha ni mali yake na dhahabu ni mali yake, na chochote ambacho Mungu anacho anataka na sisi tuwe nacho. Anataka tuwe na fedha, anataka tuwe na dhahabu. Waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana 2 anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote. Mungu anataka tufanikiwe katika mambo yote, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele, ili ufalme wa Mungu uweze kujengwa, uweze kuimarika. Tunahitaji kanisa liwe na nguvu ya kiuchumi. Tunahitaji watakatifu wawe na nguvu ya kiuchumi ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Yesu alisema mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa Yesu anataka tuwe na vitu tele. Mungu anataka tuwe na uwezo mzuri wa kiuchumi ili ufalme wa Mungu uweze kujengwa, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Hakuna namna ambavyo kazi ya Mungu inaweza kusonga mbele endapo kanisa lina watu ambao hawana uwezo mzuri wa kiuchumi. Hawana uwezo mzuri wa kiuchumi. Yesu alisema mwenye nacho atapewa, mwenye nacho atapewa, mwenye nacho atapewa. Luka 25:29. Luka 25:29. Kataa kuwa maskini. Kama mtu aliyeokoka, hata kama hujaokoka, hakuna mtu ambaye anapenda kuwa maskini. Umaskini sio rafiki hata kidogo. Umaskini sio rafiki hata kidogo. Mambo mengi yanakwama kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya kutokuwa na fedha. Mambo mengi yanakwama. Kwenye Waefeso, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike 4:11 mpaka 12. 4:11 mpaka 12. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wathesalonike 4:11 mpaka 12. Anasema, tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu, kwa mikono yenu wenyewe, kama tulivyowaagiza, wala msiwe na haja ya kitu.
Paulo alikuwa analiandikia hili kanisa liliopo la Wathesalonike kwamba wajitahidi kufanya kazi kwa mikono yao wenyewe, kufanya kazi kwa mikono yao wenyewe, kufanya kazi kwa mikono yenyewe kama walivyoagiza. Anasema wala msiwe na haja ya kitu. Manake nini anachotaka kuzungumzia hapa Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu anachotaka kwa kanisa, anachotaka kwa watu waliookoka, wasipungukiwe na kitu chochote kile, wasiwe na haja, wasipungukiwe na chakula, wasipungukiwe na fedha. Sasa wala msiwe na haja ya kitu, wala msiwe na haja ya kitu. Maanake tuwe na vitu vyote tele, tuwe na fedha za kutosha, tuwe na chakula cha kutosha, tusiwe na haja ya kitu. Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Mungu hataki tupungukiwe na kitu chochote. Mungu hataki tupungukiwe na kitu chochote. Daudi akasema kwenye Zaburi ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kataa kupungukiwa na kitu chochote katika jina la Yesu. Mungu hataki tupungukiwe na kitu chochote, anataka tuwe na vitu vya kutosha ili tuweze kufanyika baraka hata kwa watu wengine, ili tuweze kuwasaidia hata watu wengine, ili tuweze kuisaidia hata jamii. Lazima tuwe na kila kitu, lazima tuwe na vitu vyote tele. Kataa kuwa maskini. Kama unataka uwe na mchango kwenye ufalme wa Mungu, uwe na mchango kwenye maisha ya watu wengine, kataa kuwa maskini. Paulo anawaandikia Wathesalonike kwamba kila mtu ajitahidi kutulia na kutenda shughuli zake kwa mikono yake, kwa mikono yake, ili asiwe na haja ya kitu, asiwe na haja, asipungukiwe na chakula, asipungukiwe na fedha, asipungukiwe na kitu chochote kile kilicho chema, asipungukiwe na kitu chochote kilicho chema. Mungu hataki tupungukiwe, maana jukumu letu ni kujenga ufalme wa Mungu. Jukumu letu ni kufanyika baraka kwa watu wengine. Wakati Mungu anapomtuma Ibrahim, anasema wewe, kupitia wewe mataifa mengi yatabarikiwa, na kupitia sisi watu mataifa inabidi wabarikiwe, watu wengine inabidi wabarikiwe. Ili kazi ya Mungu isonge mbele, tunahitaji fedha, tunahitaji uchumi, tuwe na uchumi mzuri. Kazi za Mungu ni gharama. Kazi ya Mungu ni gharama. Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Umaskini sio rafiki hata kidogo. Sio rafiki hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri. Alikuwa ni tajiri. Watu wengi waliokoka walikuwa wanakwenda kumshuhudia, kumwambia habari za Yesu. Lakini alivyokuwa anawaangalia hali zao, akahitimisha kwamba hawa hawana lolote, wanahitaji tu fedha zangu. Wanahitaji fedha zangu. Na yule mtu alikuja kuokoka baada ya kukutana na mtu aliyeokoka, na mtumishi wa Mungu aliyeokoka ambaye ni tajiri kuliko yeye. Ni tajiri kuliko yeye. Akasema inahitajika muda gani kumpokea huyu Yesu? Vyote utajiri ulionao ni kwa sababu ya Yesu. Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Jina la Bwana linahitaji kutukuzwa kwenye kila eneo la maisha yetu. Kataa kuwa maskini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mithali 19:4 anasema utajiri huongeza marafiki, bali masikini hutengwa na marafiki. Narudia tena, bali utajiri huongeza marafiki, bali masikini hutengwa na marafiki. Hutengwa na marafiki. Hutengwa na marafiki. Umasikini sio rafiki hata kidogo. Hata kidogo. Hata kidogo. Angalia kwamba maskini hutengwa na marafiki. Hakuna marafiki ambao wana, sisemi kwamba nataka kufanya hivyo, sisemi kwamba nataka kufanya hivyo, lakini so automatic kwamba mara nyingi umaskini unakutenga na marafiki, unakutenga na marafiki. Tunahitaji kuona kazi ya Mungu ikisonga mbele. Tunahitaji kuona ufalme wa Mungu ukijengwa, na ili ufalme wa Mungu uweze kujengwa, tunahitaji kuwa na nguvu ya uchumi. Tunahitaji kuwa na nguvu ya uchumi. Tunahitaji kuwa na nguvu ya uchumi. Tunahitaji kuwa na nguvu ya uchumi katika jina la Yesu. Umasikini sio rafiki hata kidogo. Masikini huchukiwa hata na ndugu zake. Biblia inasema kwenye Mithali 19:7, ndugu zote wa masikini humchukia. Ndugu zote wa masikini kumchukia. Masikini mara nyingi hathaminiwi na mtu yoyote yule. Masikini mara nyingi anadharauliwa, na ndio maana nasema kataa kuwa masikini. Fanya kazi kwa bidii, mwambie Roho Mtakatifu akusaidie, mwambie Mungu afungue fahamu zako, uone fursa zinazokuzunguka, uone fursa mbalimbali zinazokuzunguka. Kataa kuwa masikini. Uchukie masikini kuliko hata unavyomchukia shetani. Uchukie umasikini, uchukie masikini.
Tamani kuwa na mchango kwenye ufalme wa Mungu. Tamani kuwa na mchango kwenye maisha ya watu wengine. Tamani kugusa maisha ya watu wengine. Tamani kufanyika baraka kwa watu wengine. Na hakuna namna ambavyo unaweza kufanyika baraka kwa watu wengine endapo ni maskini, endapo hauna kitu. Tunahitaji kuwa na vitu ili tuwasaidie watu wengine, ili tufanyike msaada kwa watu wengine, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele, ili kazi ya Mungu, ufalme wa Mungu uweze kujengwa, uweze kujengwa. Mithali 19:7 sana, ndugu zote wa maskini huchukiwa. Hutaki kuchukiwa na ndugu zako? Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Hutaki kutengwa na marafiki? Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Maana Biblia imesema kwamba kwenye Mithali 19:4, utajiri huongeza marafiki, bali maskini hutengwa na marafiki. Hutaki kutengwa na marafiki? Kataa umaskini, kuwa maskini kwa jina la Yesu. Hutaki ndugu zako wakuchukie? Kataa kuwa maskini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Hakuna mtu atakaye kusikiliza kama ukiwa maskini. Hiyo vitu ni so automatic, hakuna atakaye kusikiliza endapo ukiwa ni maskini. Sema hekima ya masikini hudharauliwa. Haijalishi una hekima kiasi gani, kama ni maskini hiyo hekima itadharauliwa. Haijalishi unatoa maneno ya maana kiasi gani, haya maneno yako hayatasikilizwa kwa sababu ya maskini. Biblia inasema kwenye Mithali 9:16, Mithali 9:16, ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Wala maneno yake hayasikilizwi. Maskini ni vigumu sana kusikilizwa na maneno yake kusikilizwa. Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Umasikini ni mbaya. Umasikini sio rafiki hata kidogo, hata kidogo. Na hata katika level ya ngazi ya familia, kama wewe ni firstborn, kama wewe ndio mzaliwa wa kwanza lakini ni maskini, lakini mzaliwa wa mwisho mzaliwa wa mwisho ni tajiri, hata kama ukitoa maneno ya maana, hata kama ukitoa ushauri wa maana, utatoa ushauri wa maana, utatoa ushauri wa maana, huo ushauri wa maana kuna uwezekano mkubwa usisikilizwe. Watamsubiri yule mtoto mdogo wako, mtoto yule wa mwisho ambaye ana uwezo mkubwa kiuchumi. Neno lake atakalolisema ndilo watakalolitekeleza. Neno lake atakalolisema litakuwa ni neno la mwisho. Kataa kuwa maskini, kataa kuwa maskini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na Roho Mtakatifu afungue fahamu zako, uone fursa zinazokuzunguka katika jina la Yesu. Fanya kazi zako kwa juhudi, fanya shughuli zako kwa juhudi, kwa maarifa, juhudi na maarifa, ili usiwe na haja ya kitu chochote. Na kama wewe mtu uliyeokoka, unatakiwa kukataa umaskini zaidi ya mtu mwingine yote yule, maana Mungu amekusudia sisi tufanyike baraka kwa watu wengine, tupeleke kazi ya Mungu mbele, tujenge ufalme wa Mungu, tupeleke injili maeneo mbalimbali. Hakuna namna ambavyo tutakwenda kupeleka injili maeneo mbalimbali endapo hatuna nguvu ya uchumi. Kataa kuwa maskini, kataa kuwa maskini. Tamani kufanyika msaada kwa watu wanaokuzunguka. Tamani kufanyika msaada kwenye familia yako. Tamani kuwasaidia watu wengine. Tamani kuwasaidia watu wengine. Hakuna namna ambavyo unaweza kusaidia watu wengine kama umekubaliana na umaskini. Kataa umaskini kwa nguvu zote. Mungu hata anataka tuwe na kila kitu. Mungu hataki tupungukiwe na kitu chochote kile. Anasema, mpenzi kwa Gayo, nataka ufanikiwe katika mambo yote. Nami naomba Mungu akusaidie ufanikiwe katika mambo yote katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufanikishe katika mambo yote katika jina la Yesu. Kazi za mikono yako azibariki. Kile utakachotia mkono wako kukifanya kifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Milango ya fedha na iwe wazi kuanzia sasa. Fursa na ziachiliwe kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Tunatamani kazi ya Mungu isonge mbele. Tunatamani kuwasaidia watu wengine. Hakuna namna ambavyo tunaweza kuwasaidia watu wengine ikiwa sisi ni maskini. Hakuna aliyeumbwa wa maskini. Hakuna aliyeumbwa wa maskini. Hakuna aliyeumbwa wa maskini. Kataa maskini. Kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Mungu hataki tupungukiwe na kitu chochote. Tunatamani kazi ya Mungu isonge mbele. Tunatamani kufanyika baraka kwa watu wengine. Kataa kuwa maskini. Kama unataka kuwa na mchango kwenye ufalme wa Mungu, una mchango kwenye maisha ya watu wengine, kataa kuwa maskini. Umaskini sio rafiki hata kidogo. Umaskini Sio rafiki hata kidogo. Kuna kata hutaki kudhalilika, kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Hutaki kudharauliwa, kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Hutaki kutengwa na marafiki, kataa maskini kwa jina la Yesu. Maana neno limeweka wazi ya kwamba bali maskini hutengwa na marafiki, bali maskini hutengwa na marafiki. Hutaki kutengwa na marafiki, kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Neno pia limesema kwamba ndugu zote wa maskini humchukia. Hutaki kuchukiwa na ndugu zako, kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Wewe ni firstborn, wewe ni firstborn, wewe ni firstborn na nataka kuheshimika kama mzaliwa wa kwanza, kataa kuwa maskini katika jina la Yesu. Endapo utaendelea kuwa na hali hiyo ya maskini, basi yule mdogo wako wa mwisho ambaye yamkini ndio amefanikiwa ndiye atakayesikilizwa. Hekima yako haitasikilizwa. Unataka kujua hekima yako isidharauliwe, isidharauliwe. Kataa maskini, kataa kuwa maskini kwa jina la Yesu. Unataka maneno yako yasikilizwe, kataa kuwa maskini kwa jina la Yesu. Utakapozungumza ukiwa Mungu amekubariki, Mungu amekufanikisha, maneno yako yatasikilizwa. Watu watatamani kusikia kutoka kwako, watu watasikiliza ushauri wako. Lakini endapo hauna kitu, kuna uwezekano mkubwa maneno yako yasikilizwe. Maana Biblia imeweka wazi. Ndipo niliposema kwenye Mithali 9:17, ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya masikini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Unataka kusikilizwa, kataa kuwa maskini kwa jina la Yesu. Unataka hekima yako iheshimiwe, kataa kuwa maskini kwa jina la Yesu. Unataka kuwa na marafiki wengi, kataa kuwa maskini kwa jina la Yesu. Unatamani kazi ya Mungu isonge mbele, kataa kuwa maskini kwa jina la Yesu. Inawezekana kabisa kutoboa, inawezekana kabisa kupata mpenyo, inawezekana, inawezekana, inawezekana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.